Kwa kunipatia nafasi na mimi siku ya leo niweze kutoa mchango wangu kwenye wizara hii ya afya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze tu na swala zima la upungufu wa hudumu wa Wizara ya Afya. Na naomba nilisemee kwa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Dodoma ni mkoa ambao umekwenda sasa kupata ongezeko kubwa sana la wageni kutoka nje. Na tuna hospitali ya rufaa kwa maana hospitali ya mkoa wa Dodoma, lakini pia tuna Benjamin na taasisi na hospitali zingine za taasisi. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya foleni ama msongamano kwenye hospitali hizi. Nilikuwa nataka Mheshimiwa Waziri ukija, naomba utuambie wana wa Dodoma, msongamano huu mkakati wako ni nini wa kuepusha msongamano, kwani watumishi kwa maana wageni wengi walio ambao wameingia ni watumishi wa serikali, na mara nyingi wanatumia kupata appointment na madaktari. Wanapofika pale hospitalini hawapangi foleni. Wenyeji wa mkoa wa Dodoma wanapanga foleni, Mheshimiwa Waziri, kwa mpaka siku 3 mtu hawezi kumuona daktari. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja uweze kuniambia swala hilo linatatuliwaje kwa udharura wa ongezeko la watu katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba kusemea swala zima ni sera ya serikali kwamba kila mkoa unatakiwa kuwa na hospitali ya mkoa, wilaya kuwa na hospitali ya wilaya, lakini pili kata kuwa na vituo vya afya na vijiji kuwa na zahanati. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wengi wamekuwa wakisimama hapa wanalalamikia swala zima la hospitali za wilaya na vituo vya afya. Mkoa wangu wa Dodoma una wilaya 7. Wilaya 3 hatuna hospitali. Tumekuwa tukiomba fedha mara kadha wa kadha, fedha hizo hazitoki. Sasa Mheshimiwa Waziri, swala la ongezeko la watu hapa mkoa wa Dodoma linakwenda pia kuleta changamoto kubwa, kwa sababu wananchi wa wilaya za pembezoni zote wanapokosa huduma huko kwenye wilaya zao wanakuja hapa makao kwa maana ya hospitali ya mkoa wa Dodoma. Sasa leo wilaya hizi hazina hospitali za wilaya, lakini bado kuna msongamano mkubwa. Naomba utuambie Mheshimiwa Waziri, hizi wilaya 3 nini hatima yake kwenye bajeti hii ya fedha ya mwaka 2018-19? Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Chemba. Wilaya ya Chemba ina kata 26. Kati ya kata 26, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kata 4 tu ndio ina vituo vya afya. Lakini tuna kituo cha afya, kituo cha Hamai. Kituo hiki Mheshimiwa Naibu Spika nilikisemea bunge lililopita ama kikao cha bajeti kilichopita. Mheshimiwa, hiki ndio kituo kinachotumika kama hospitali ya wilaya ya Chemba. Lakini cha kustaajabisha na cha kusikitisha Mheshimiwa Naibu Spika, kituo hiki kina watumishi 16, kituo hiki hakina maji, kituo hiki hakina x-ray machine, kituo hiki hakina gari la wagonjwa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini kituo hiki acha tu kwamba kinahudumia kama kinakuwa kina take charge ile ya wagonjwa wa wilaya ya Chemba, lakini pia kinahudumia wilaya ya Kiteto, kinahudumia wilaya ya Chamwino, kinahudumia wilaya ya Kondoa. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi vitu hebu tunaombeni muwe mnatuona na watu wengine huku. Msio mnagawana gawana tu hizi fedha alafu watu wengine mnatusahau. Mngeacha hata kutujengea ule uwanja wa Chato kwa bilioni 42 mkatuletea hizi fedha, zingeweza kutusaidia kujenga hizi hospitali zetu za wilaya ikaweza kuleta. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hata hii bilioni 100, hii bilioni 1.5 ambayo trilioni 1.5 ambayo inapigwa pigwa chenga na serikali. Mheshimiwa Spika, mimi naamini ipo mahali mlikuwa mnatikisa kiberiti. Sasa tunaomba muitoe hadharani ije iende ikatekeleze shughuli za maendeleo kwa kutoa huduma ya afya, kwani tunaamini Mama Salma amesema kwamba bila afya hakuna uchumi. Mnatangaza serikali ya viwanda, serikali ya viwanda, wa Tanzania wagonjwa hawana dawa, hakuna wahudumu. Tanzania ya viwanda iko wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana. Niombe sana kwa jinsi mnavyojinasibu serikali sikivu, tunaomba usikivu huo uende kwenye trilioni 1.5 ikatuletee madawa na kulipa mishahara ya watumishi katika taifa letu ile wa Tanzania waweze kwenda kuendelea.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari.
Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.